Mkufunzi pia. Kama ambavyo ametambulisha ndugu mkufunzi Kibona, kwa majina naitwa Dr. Alice Karungi Kaijage, ni mbunge ninatokana na vyama vya wafanyakazi, kwa mwakilishi wa wafanyakazi bungeni. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi ndugu zangu washiriki wote, watumishi, wahasibu kutoka pande mbili zote za Muungano wa Tanzania. Nashukuru pia natambua uwepo wa mwakilishi kutoka NBAA kaka Simon. Natambua uwepo wa wakufunzi, mtaalamu wa CP wa Excel sort mam lugha za kihasibu, lakini pia na mkufunzi Mwakipesile kutoka Hazina. Natambua uwepo wa viongozi wa dini, shehe wangu pamoja na mchungaji, ndugu waandishi wa habari, nyote natambua uwepo wenu, na hivyo ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nimefurahi sana kushiriki ufunguzi wa mafunzo haya ya uboreshaji wa hesabu za fedha kwa mwaka huu unaoishia Juni 30, 2023. Uboreshaji huu unalenga kuwafundisha wahasibu wetu kutumia kanuni hizi za IPSAS ambazo tunajua ni uandaaji wa kimataifa wa hesabu za kiserikali. Na sisi Tanzania sio kisiwa, lazima hesabu zetu ziendane na zimiti standards za kimataifa. Na tumeambiwa hizi kanuni zimeweza kuweka uwazi sana na uwajibikaji, na hivyo tunaona kabisa kwamba ni swala muhimu sana ili wadau wanaotupatia fedha lazima wajue zinatumikaje na ili pia zilete tija kwenye taifa. Lakini pia nipongeze sana bodi ya NBAA, hii bodi ya uhasibu ya NBAA kwa hatua za kuendelea kusimamia masuala yote ya uhasibu nchini na pia kwa kuratibu pia mafunzo haya. Na naipongeza sana, nimepata taarifa kwamba NBAA imeweza kuanzisha diploma ya IPSAS, diploma in IPSAS. Na katika Afrika nzima Tanzania ndio tuko mstari wa mbele. Kwa napongeza sana. Tupongeze jamani. Lakini si hivyo tu, swala la kutoa mafunzo kwa watumishi katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, mojawapo wa vipaumbele vitano, maeneo ya vipaumbele vitano, katika vile vitano, maeneo ya vipaumbele vitano, kimojawapo ni kuendeleza rasilimali watu. Kwa hiyo nipongeze kwamba hili jambo ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, tujipongeze. Lakini pia mafunzo haya ninashauri sana waajiri wetu wawalete watumishi, waone umuhimu wa wahasibu kuhudhuria mara kwa mara mafunzo haya muhimu. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa waajiri, kwa sababu si kwanza itampa motisha mfanyakazi, anafanya kazi kwa confidence sababu ana utaalamu, lakini pia itaboresha taarifa za kifedha katika nchi yetu. Kwa hiyo mtumishi atafaidika na taifa itafaidika. Lakini si hivyo tu, tunajua sasa hivi kabisa serikali ipo kwenye mchakato wa kuandaa taarifa za fedha za mwaka huu unaoishia. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana, na ninashauri waajiri waendelee kutoa bajeti na kuleta watumishi wahasibu wetu kuja kupata mafunzo haya. Na hivi karibuni tumeona jinsi ambavyo Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza kumuita mama, anafanya juhudi nyingi sana kutafuta fedha sehemu mbalimbali, kwa njia mbalimbali mpaka kuweka uwekezaji mkubwa. Na tumeona awamu hii fedha nyingi sana zimeenda kwenye halmashauri zetu, zimeenda kwenye mikoa na wizara zetu. Kwa hivyo naona zinahitaji usimamizi wa hali ya juu. Kwa hiyo kozi hii ni mahali pake na ina umuhimu sana, na wapongeza kwa kushiriki kozi hii. Mfano mzuri ni fedha za Uviko ambazo ziko takriban ya 1.3 trillion. Hizi fedha zimetumika vizuri sana kwa sababu matumizi yake yalizingatia hizi kanuni za IPSAS. Halina ubishi, tumeona jinsi ambavyo imekuwa na matokeo chanya. Kwa hivyo tutamtia moyo Rais Samia Tutaitia moyo serikali na sisi wenyewe tutaonekana uwajibikaji wetu kwa mzuri kama tutazingatia kanuni hizi za IPSASs, lakini pia kama waajiri wataona umuhimu wa kuleta watumishi wetu kushiriki haya mafunzo. Kwa hivyo bila mafunzo haya utaona kwamba kutakuwa kuna upungufu au ule ubora zaidi wa kufanya hesabu za fedha ambao unaweza ukaletea matokeo ambayo sio mazuri mwisho kabisa kwenye ripoti ya CAG. Lakini kama watakuwa wamekuwa trained, tunaamini pia kutakuwa matokeo chanya kwenye ripoti ya CAG. Na ripoti ya CAG ikiwa haina matokeo chanya sana, inaleta taswira ambayo sio nzuri kwa serikali. Kwa hiyo hii inasisitiza kuona umuhimu wa watumishi wahasibu wetu nchi nzima, kwa maana Tanzania bara na visiwani, kushiriki mafunzo haya ya IPSASs. Niwapongeze sana. Lakini sote baadhi zetu kama si sote tulishuhudia Mheshimiwa Rais akipokea ripoti ya CAG, na katika mambo mbalimbali aliyozungumzia, alizungumzia umuhimu wa kutumia risiti za EFD. Mama alitamka umuhimu wa kutumia risiti za EFD. Nimeona katika ratiba hii, nimepitia ratiba ya mafunzo yenu, nimeona wakufunzi wamefundisha umuhimu wa matumizi ya risiti za EFD kwenye matumizi ya fedha za serikali. Mimi nipongeze sana. Nipongeze sana kwa sababu tunatekeleza mambo ambayo serikali inataka. Lakini si hivyo tu, kwa maana mwisho kabisa, lakini sio kwa muhimu, maana sina sijaja kuhutubia kuja kufungua, lakini mwisho kabisa sio kwa umuhimu, ninaipongeza sana serikali ya Tanzania pande zote mbili za muungano. Nimeona hapa kuna watumishi kutoka Unguja, Pemba na Tanzania bara. Napongeza sana serikali zote za pande mbili ya muungano kuruhusu watumishi hawa kushiriki mafunzo haya muhimu. Niwapongeze sana watumishi kwa utulivu na kusikiliza. Hii inaonekana ni uzalendo na uadilifu mlionao kwa taifa la Tanzania. Nimekubali kuja kukaa hapa siku zote hizi 10 kupata mafunzo haya. Mimi niwapongeze sana. Taifa linawategemea na serikali ya awamu ya 6, sote ni mashahidi, imeendelea kujali sana watumishi katika kile kidogo inachopata, lakini katika mgao haijasahau utumishi wa umma. Sote tumeona awamu hii kwa kweli serikali imejali sana maslahi ya wafanyakazi, japo kidogo, lakini kila eneo imeshika. Ikipata keki ndogo na watumishi inawapatia. Kwa hiyo hata hii serikali imeenda kutenga bajeti kwa ajili ya mafunzo ya watumishi. Niendelee kusisitiza waajiri kuona umuhimu wa kutumia fedha hizo vizuri kuwezesha watumishi kushiriki mafunzo mbalimbali, sio tu kwenye uhasibu na maeneo mengine. Lakini pia niwapongeze viongozi wa NBAA kwa kuendelea kusimamia hii shughuli nzima ya uhasibu Tanzania, na nina matumaini kabisa watumishi wenzangu, watumishi wa Tanzania, wahasibu, watu muhimu sana, mtaenda kutumia vizuri ujuzi huu mtakaoupata hapa kwa manufaa yenu na manufaa ya taifa. Baada ya kusema haya machache, natamka mafunzo haya nimeyafungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa CPA Kibona na ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Philadelphia Financial Consultants. Hii taasisi ni moja ya taasisi ambazo zimesajiliwa na NBAA kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kihasibu kwa wahasibu na wakaguzi katika Tanzania na duniani. Tuko hapa kwa ajili ya kufungua semina ya kihasibu ambayo imehusisha wahasibu ndani ya serikali na nje ya serikali. Lakini zaidi sana wamekuja wahasibu kutoka Zanzibar na hapa bara. Lengo lake ni kuleta kupata ufanisi na kuboresha kwenye kanuni hizi za kufunga hesabu za kiserikali. Kwa mujibu wa taratibu ya nchini hapa, serikali kupitia NBAA iliingia katika mfumo mpya wa kuandaa hesabu kwa kutumia IPSAS, yani International Public Sector Accounting Standards. So kutokana na hili, wahasibu wote wa kiserikali na public sector wanalazimika sasa kujifunza ili kupata uelewa, hususani wanapokwenda katika kufunga hesabu, hasa katika mwaka huu ambao unaishia tarehe 30 Juni 2023. Kwa hiyo lengo la mafunzo ni kuboresha, kwa sababu mara nyingi ripoti ya CAG ikitoka inatoa baadhi ya mapungufu. Yale mapungufu sasa yanakuwa yanakwenda kurekebishwa katika taarifa ya fedha inayofuata.
Sasa ili kuweza kurekebisha, lazima kwanza wapate mafunzo ili waweze kuboresha kile ambacho mkaguzi mkuu CAG ametoa na kusema kwamba pengine mahali fulani pabadilike.
Anaitwa CPA Riziki Faki Hamadi, ni Certified Public Accountant. Ni mhasibu ambaye amekuwa registered na bodi ya NBAA. Natoka Zanzibar Government Printing Press Zanzibar. Sawa, eh? Au tunaita wakala wa serikali wa uchapaji Zanzibar, ni mhasibu mkuu. Kwa hiyo tumekuja kupata mafunzo kwa sababu kama tulivyokuambia ni CPA. Kwa hiyo wahasibu tunatakiwa kila siku tusikae, kwa sababu nini, ulimwengu unabadilika, ni ulimwengu wa kibiashara. Kila siku kunaingia mambo mapya, kunabadilika na kila siku standard zinaongezeka. Kama nafikiri ulisikia ufunguzi wa mgeni rasmi, kuna standard ambazo tunatakiwa tuzijue, tunatakiwa tuziripoti kwenye ripoti zetu, na huu ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tukisoma tunapata uelewa zaidi, na unajua kwenye ripoti yako uandike nini, yani ripoti yako iandike kitaalamu zaidi. Vile vile kama ni mhasibu ambaye ni registered wa bodi, kuna masaa ambayo natakiwa nitimize. Kwa hiyo kwa semina hii nimefanikiwa kuongeza masaa 24 katika zile masaa ambayo natakiwa kutimiza ya bodi, masaa 40. Kwa hiyo semina imekuwa na faida kwangu na kwa wenzangu, kwa sababu tumekuza elimu zetu, tumeweza kuwa updated na zile standard ambazo tunatakiwa kufanya katika ripoti. Kwa hiyo tunategemea kwamba ripoti zetu zitakuwa nzuri na ile standard ambayo inahitajika kitaifa na kimataifa.
Mimi jina langu naitwa Mambo Hassan Mwita. Ni mshiriki wa semina hii kutoka Zanzibar. Kwa kweli mafunzo haya ni muhimu, hasa ukizingatia kwamba dunia sasa imekuwa kijiji. Tusende kama kisiwa, tufate sheria za kimataifa ambao tunapata kuendelea, na kama madonors wanakuwa wanategemea kwamba fedha yao wanaochangia katika maendeleo iwe inatumika vizuri kwa kufata taratibu. Lakini vile vile hivi sasa serikali zote mbili za SMT na SMZ zimekuwa na kawaida ya kuzungumza bayana kuhusu mapungufu yanayofanyika katika hesabu na miradi. Sisi kama wasimamizi wa fedha katika taasisi zetu inabidi tushauri vizuri kufuatana na viwango vya kimataifa. Kwa hivyo semina hii ni muhimu, kama tunavyojua kwamba sheria zinakwenda zikibadilika, iwe za fedha au sheria nyingine, kutokana na mapungufu au gap zinazojitokeza kama inavyotangazwa na CAG wa Zanzibar na Tanzania Mainland. Mapungufu yale inabidi sisi tuwe ni washauri. Sasa huwezi kushauri kama huna taaluma ya kutosha. Mambo mapya uweze kukopa uende nayo. Kwa hivyo tunafarajika, tunaona umuhimu wake na tunakwenda kushauri. Nilo.